Mimi nakumbuka wakati tumeokoka tulikuwa na rafiki yetu mmoja daktari, tuko naye pale. Sasa kuna rafiki yetu daktari naye na rafiki yake. Sasa huyo rafiki yake mke wake akawa na mjamzito, alafu mtoto akafia tumboni. Sasa akaja kwa huyo rafiki yake ni daktari, kwamba akae pale karibu na kliniki. Wakaenda kumpima wakasema, bwana, mtoto amefia tumboni. Sisi ndo wana maombi, prayer warriors ndo sisi. Tukaitwa daktari rafiki yetu akatoka sasa, bwana, hapa kuna tatizo, kuna huyu hapa mke wa rafiki yangu, mtoto akafia tumboni, sasa tunafanyaje? Sisi tukasema tumuite Yesu, kwani Yesu si anafufua? Alimfufua Lazaro, atashindaje kufufua mtoto tumboni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaanza kuomba. Siku ya kwanza tunaomba, siku ya pili tunamuuliza, vipi mtoto anacheza? Ah, bado. Tunaomba, tunaomba. Akienda kule kupima, daktari anaambia, we dada, we dada, hivi unataka kufa eti? Kizazi kinaoza, we dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akija huku kwetu sisi ma prayer warriors tunaambia usijali, Yesu alifufua, hakuna kitu kinachomshinda Yesu. Yaani tuombe, tunaomba, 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 tunaomba. Akienda kwa daktari, daktari anaambia, yaani mimi nakuhurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaa tunaomba mpaka dada akasema, jamani, basi niende tu nikafanyia operation huyu mtoto. Tukamwambia haiwezekani, yuko Yesu anayesaidia watu. Sisi hatuna chochote, sio madaktari, lakini tunaweza kukusaidia. Tukamuita Yesu. Tukaa tunaomba. Siku hiyo tumekaa tunaomba, mara kidogo tukaona mtoto anacheza tumboni. Akasema, jamani, mbona nasikia kama mtoto anacheza au ni mimi tu? Hebu ngoja sikilizeni. Tukaanza kuweka masikio, tukasikia mtoto anafanya kiti kiti, tukasema huyu ndiye Mungu. Tumetoa jawabu kwa mtu ambaye alishakata tamaa, akaona sasa hapa mimi ni operation tu, nimepoteza mtoto na operation nitafanyiwa. Lakini tukamuita Yesu. Yesu uko wapi? Huyu mtu anakuhitaji.